Nasema na pepo, nasema na roho za mashetani popote zilipo, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, mashetani wote tabani, nasema tabani, jini nyoka pondwa, jini nyoka pondwa, jini nyoka pondwa, jini nyoka pigwa, jini nyoka pondwa, jini nyoka pondwa, pigwa, jini nyoka mateso kwako Aramo riatasamosh riamotana hiamarotiramush riamara motisefo kwa jina la Yesu Kristo. Hiamara motisefo. Vifungo vinavunjwa, vifungo vinavunjwa, vifungo vinavunjwa, vifungo vinavunjika, vifungo vinavunjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Usitapikie kwenye dirisha, tapika hapa ulipo, utazolewa. Nasema na roho ya kiganga, nasema na jina kufanya mwanaume, mapigo, mapigo, mapigo kwa majini, mapigo kwa pepo kama, mapigo kwa pepo na vunja ndoa, mapigo kwa pepo kumba, mapigo kwa pepo chawi, mapigo kwa pepo uganga, mapigo kwa pepo magonjwa, mateso, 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 mapigo, mateso. Nasema na mizimu, nasema na mizimu, nasema na jini za mizimu, nasema na pepo za uchawi, nasema na pepo za uganga. Tabika, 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 pepo Maimuna, pepo Matata, Subiani, Sharibu, Matata, uko wapi? Subiani wewe, uko wapi? Subiani wewe, uko wapi? Toka, toka, toka kwa amri ya jina la Yesu. Paralyze, piga moto, paralyze, piga moto, paralyze, piga moto. Nasema na pepo na kamata miguu, pepo la miguuni, acha miguu yake, pepo la kamata miguu yake, acha miguu yake. Mateso, mateso, mateso makali. Nasema na pepo aliye kwenye magoti, nasema na pepo aliye kwenye mapaja, mapigo makali moto, mapigo moto, mateso, mapigo. Kila kamba inaungua moto, kila kamba inakata kwa moto wa Kristo, kila kifungo kinavunjwa. Acha miguu yake, acha miguu yake haraka, acha miguu haraka, acha miguu yake kwa jina la Yesu, acha miguu yake kwa jina la Yesu. Toka haraka, toka haraka, achia goti, achia nyayo, achia vidole vya miguu, kamata moto popote pojificha, piga moto. Nasema na pepo aliye kwenye sehemu ya haja ndogo, toka haraka. Pepo kwenye sehemu ya haja kubwa, toka haraka. Pepo ya kiunoni, pepo ya tumboni, pepo ya kamata hili, pepo anajificha kwenye tumbo. Mapigo ya moto, mapigo, mapigo, acha maisha yake, mateso, acha maisha yake, mateso, acha maisha yake, waka moto, waka moto, pepo vimbe, pepo kansa, pepo magonjwa, pepo tasa, kamata moto, pepo tasa, piga moto, pepo kifuani, jina la kifuani, pepo anajificha kwenye mgongo, pepo anajificha kwenye mikono, acha mikono yake, acha mikono haraka, mateso, mapigo, shika unapoumwa, sio kwa mwandishi wa habari. Tabika, tabika, mateso, mapigo, mateso, mapigo, acha kifua chake, achia mgongo, pepo la kwenye mabega, pepo la shingoni, pepo la kamata macho, pepo la kichwani, chochote ulicholishwa na kiamuru kwa jina la Yesu kitoka haraka, kinatoka haraka, ulichopandiwa kinatoka, iwe ni hirizi inatoka, iwe ni uchawi unatoka, iwe ni mizizi inatoka, chochote ulicholishwa kwa jina la Yesu kinatoka, kitoke haraka, toka popote ulipo. Pepo mauti uko wapi? Jini mauti, tabika, teseka, tabika, jini mauti, paralyze, jini mauti, piga moto, jini mauti, pigwa, jini mauti, Tabika, jini mauti, mapigo, jini mauti, pigwa, shule moto. Jini ugumba, jini gomba. Nasema na pepo la magonjwa. Pepo magonjwa uko wapi? Uliyetuma kumtesa huyo mtu. Yesu amenituma kukutesa wewe mwenyewe. Teseka. Teseka. Pepo nipe nyota. Jini msukule. Jini msukule, unachukua msukule. Where are you devil? Pepo wapi? Pepo. Maimuna. Makata. Sharifu. Shamimu. Jini nyoka. Tabika kwenye moto. Piga moto. Tabika kwenye moto. Piga moto kwa kana. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Pale warudi hivi, babake aliyodondoka. Warudi hapo tupate nafasi ya kuombea watu. Huyu aliyekaa mwache naye. Nasema na pepo ule kwenye macho. Pepo le kamata macho. Pepo le kamata macho. Kila nguvu ina ndogo inategemea. Nguvu ya waganga inakufa. Nguvu ya makaburi inakufa. Nguvu ya kichawi inakufa. Nguvu yoyote unaitegemea ya kukaliza mwamba, ya kula moto, mapigo moto, mapigo makali, mapigo makali moto. Safari, toka nako, toka nako, kwa amri ya jina la Yesu. Wewe safari, devil, devil, come out devil, devil, come out devil, piga watu shukrani, piga watu mjumba giza, nasema na ibilisi, come out, pepo kichaa, piga watu chama chake, pepo kichaa, pigwa shuka moto. Nasema na shetani huku, uangalie bibi usipigwe. Devil, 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 mwache bibi, pigwa pepo kama bibi yake, pigwa pepo chawi, pigwa pepo ganga, pigwa pepo mauti, pigwa pepo magonjwa. Au nikimwekea mkono na ndoa, niombee wengine, sasa tunaombea mmoja tu. Devil, toka, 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 paralyze, piga moto, paralyze, piga moto, mwache bibi. Kwa jina la Yesu, futika chama chake. Kwa amri niliyopewa na Yesu Kristo, funguka bibi. In Jesus name. This one. Shetani kwenu, toka. Toka leo. Toka mjumba giza. Wewe. Sasa kwenda chama chake. Kama usema. Piga watu wachafu. Pigwa shwena watu. Paralyze mwili wake. Acha moyo wake. Acha mwili. Acha moyo. Safari. Safari wa huru. Kwa jina la Yesu, funguka. Funguka. Au pokea huru. Kwa amri niliyopewa na Yesu Kristo, pepo kichaa. Toka. Toka. Pepo kichaa. Piga moto chama chake. Pepo la katika kijana. Futika pepo kichaa. Piga moto, pepo kichaa. Piga moto, pepo kichaa. Piga moto, pepo kichaa. Oh. Kwa jina la Yesu. Akili inarudi sawa. Ufahamu unarudi sawa. Katika jina la Yesu Kristo. Pepo, mwachia bibi huyo. Mwachia mwanamke. Pepo magonjwa. Nasema na pepo kuondoke. Pepo magonjwa. Pepo chawi. Pepo mizimu. Jini wa kila aina ondoke. Toka. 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 Toka mwachia mwanamke huyo. Toka, achia uchi wa mwanaume. Achia mwili wake. Nasema na ibilisi. Toka haraka. Piga moto uchafu. Paralyze mzima. Shota moto. Pokea uponyaji. Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka.
Katika jina la Yesu Kristo. Pokea uhuru. Hakikisha unapokuombea usiwe mpumbavu hapo mtu kwa waganga tena. Kama bado umependa waganga usije hapa. Pala chafu. Piga watu chumba giza. Shota watu. Madawa yote ni kuyatoa. Dawa zote za kiganga ni kutoa. Pokea kwa huru. Pigwa pepo mauti toka haraka. Pepo ajali. Pepo ajali. Nasema na pepo ajali. Shika this devil. The devil. Pepo ajali safari. Pepo ajali. Piga moto. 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 Pepo ajali. Pigwa. Pepo ajali. Pigwa. Pigwa. Chona moto. Cheki kijana. Jini mauti. Vizuri. Jini mauti toka. Au huru. Au huru. Pepo ajali. Safari. Pepo ajali. Devil, safari. Pokea fungu mtoto. Kwa jina la Yesu Kristo. Devil, pigwa shota moto. Mapigo makali moto. Mapigo moto mwili mzima. Mapigo moto. Mapigo moto. Mapigo, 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 mapigo wewe. Safari. Pepo. Toka. Funguka. Funguka, nenda nikuwekea mkono naenda. Pokea kwa huru. Isipokuwa unadondoka stop. That way akae kule. Pokea kwa huru. Oho. Funguka. Niwaambia hao ungetoka kaje huku sasa kwa shida. Pokea kwa huru. Pokea kwa huru. Funguka. Paralyze. Shona moto. Piga moto wachafu. Chini wewe. Chini mikataba. Pigwa shona moto. Piga moto. Pigwa, piga moto mzima. Pigwa shona moto. Mapigo makali. Mapigo makali. Devil. Pigwa shona moto. Wewe. Wewe pepo. Safari. Toka. Toka pepo ng'ombe. Pepo panzi. Pigwa kusogeza nipoteze muda bwana. Pigwa moto wachafu. Devil, safari. Wewe. Piga moto wachafu. Piga moto chumba giza. Pigwa. Pigwa. Sogeza hapa huyu. Chukue usogeze mbebe. Usimburuze. Jini. Mashabiki. Nasema na pepo ya makaburi. Jini makaburi. Kwa amri iliyopewa na Yesu Kristo. Watashindana na jini hawatashinda. Nimepewa na Yesu kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za mashetani. Huyu angekaa kule, kwani mnamleta kule? Tumeshamwombea ameviringika na pepo, akae kule, kae kule tu. Toka, toka that way, kae kule. Toka na toka chini, mapigo, mateso, mapigo, mapigo makali, mapigo makali ya jina la Yesu Kristo. Majini wote wakamata, mapepo wote piga moto chini, Maimuna paralyze chini, makata subiani, pigwa shota moto chini, mikataba chini, makaburi, ardhini ondoke, ardhini ondoke, jina makaburi ondoka, ardhini ondoke, shinani ondoke, pepo na makaburi. Nasemaje? Gongo wasi, gongo wasi, you are back on the floor. Nenda kusini. Kwa heri, kwa heri, kwa heri. Jina liondoke, jina makaburi, you are back on the floor. Sasa wanaabudu makaburi ndio shida. Mwanangu, nimesha kuombea, sogea, msijichanganye. Nitashindwa kuombea wengine. Nikomea kuombea ninyi tu, sogea. Pokea kwa huru. Funguka, pokea kwa huru. Funguka, pokea kwa huru. Kwa jina la Yesu Kristo. Devil, mwache kijana, nenda kakae tena. Wewe.
Toka. Mwachie kijana wangu. Toka roho chafu. Toka. Safari. Toka haraka, mwachie kijana. Pembe za mashetani zinakatwa na pembe za wenye haki zinanyanyuka. Toka. Toka. Toka cha maisha ya kijana. Huyu anaumwa nini? Mbona kama pigwa shote moto. Pepo anakimbia kwenye ufahamu. Msogeze. Funguka. Paralyze. Funguka mbele, msimuruze. Nisubiri hapa mwana. Funguka kwa jina la Yesu. Leta ubibi hapa. Songi kulwani kila. Unamwamini Yesu? Kwa amri niliyopewa na Yesu Kristo, kila vifungo vinatoka. Kila vifungo vunjika machebi. Paralyze roho chafu. Mapigo makali ya moto. Katika jina la Yesu bibi ya wangu. Thank you. Toka roho chafu. Toka mzimu. Toka majini. Pepo. Toka. Toka bwana. Safari. Pepo toka. Gongo ardhini. You are back on the floor. Mgongo weka ardhini. Kwa hiyo toka. Safari roho chafu. Come out. Mwache binti. Paralyze roho chafu. Funguka. Piga moto. Funguka mwanamke. Piga moto roho chafu. Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akutendee. Devil, mchie binti yangu. Pepo safari. Toka naka. Toka. Mapigo makali ya moto. Pigwa shote moto. Piga moto roho chafu. Piga moto jumba giza. Pigwa shote moto. Piga moto mwanamke kwa kuzimu. Pigwa, piga moto, piga moto, piga moto, pigwa, tabika, piga moto. Toka. Unichezea disco. Kwenda. Msada kimayo. Ha? Kile na muda. Una miaka mingapi unaumwa?
Miaka
Una miaka miwili.
miwili.
Umemwamini Yesu?
Eh, nimemwamini Yesu.
Au umekuja kunidharau hapa? Mizigo yako iko wapi?
Sina mizigo yoyote.
Kuna mzigo wote. Unaijua mizigo? Unaijua?
Sijui.
Ulikuwa unafanyaje ili kujitibu? Ulikuwa unafanya nini ili kujitibu upone?
Kunywa dawa.
Mbona kunywa dawa?
Kutoa na kumwomba Mungu.
Eh? Na kumwomba Mungu unatokea wapi?
Kadashi.
Mfugani?
Kadashi.
Kadashi. Kadashi ya wapi?
Na kanuni.
Kani kuna wacha Mungu kule?
Eh.
Ah, wewe kuna dini bwana. Madawa yote ya kiganga ni kutoa, vinginevyo huponi. Kama sema, piga watu wachafu. Piga watu juu kabisa. Pigwa shota watu. Mapigo makali. Nasema na roho chafu. Toka. Toka. Toka mjumba giza. Yaani hakikisha unapomleta mtu mwelekeze ili mfanikiwe, vinginevyo kupona haponi. Kwa amri ya jina la Yesu, funguka wewe. Toka roho chafu. Toka mzimu. Toka chini. Toka pepo ya kiunoni. Pepo ya tumboni, toka safari. Toka pepo aliyekamata tumbo. Wewe ni pepo. Kwa jina la Yesu toka. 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 Acha tumbo lake. You are back on the floor. Gongo ardhini. Gongo ardhini. Uje. Gongo ardhini jimene. Kila litendoke. Sema pepo. Toka haraka. Toka roho chafu. Pepo inajificha. Waka moto. Mateso. Mateso. Mapigo. Mateso.
Mapigo, mateso, mapigo mwili mzima, mateso, mapigo mwili mzima, mateso ya Kristo, mapigo ya Kristo, mateso ya jina la Yesu Kristo. Toka haraka. Achia kiuno chake, achia kiuno, achia tumbo. Kila kambi inawaka moto, kila kifungo kinavunjwa, kila kambi inawaka moto, kila kifungo kinavunjwa. Awe huru. Funguka. Paralyze uchafu. Shota watu katika jina la Yesu Kristo. Kuna kifungo, kuna shida, kuna mpendo kwa naambia, yani sio kuombewa tu, imebadilika. Devil, devil, mwache binti. Awe huru, devil, binti huru. Piga watu wachafu. Huyo tukimaliza ibada tuonane. Huyo wa Kaningu huyo kwenye samaki, msaidie, kuna shida nahitaji kusaidiwa. Wewe nauma nini mwanangu? Tumbo, umekula makande.
Ndio. Amina.
Niletee binti yangu aliyepata ajali. Aliyepata ajali. Wewe toka. Una miaka mingapi?
Na miaka 23.
Hiyo ni miaka ya kwako tangu naumwa una miaka mingapi? Mwezi, ushaumwa siku moja.
Hamna, mwaka mmoja.
Mwaka mmoja, sogea. Unakunywa madawa gani?
Ya kiganga nachimba.
Wewe ya kiganga.
Nachimba.
Uliyachimba? Uliyachimba?
Nilienda kuchimba nikaambiwa kwamba nenda kachimba mpya.
Ah, kamba sawa. Wewe ni mkweli. Ah, wewe nilikwambia. Ah, ni kuyatoa yote. Umeelewa?
Ndio.
Tayari. Toka mchafu. Toka, toka ukana giza. Pepo, acha tumbo. Pepo acha tumbo. Pepo acha tumbo. Pepo acha tumbo lake. Piga moto. Pepo acha tumbo. Piga moto. Pepo acha tumbo. Piga moto. Pepo acha tumbo lake. Awe huru. Awe huru. Shika tumbo. Shika tumbo. Kwa amri niliyopewa na Yesu Kristo. Funguka mwanamke. Kwa amri niliyopewa na Yesu Kristo. Funguka wewe. Mapigo makali. Mateso. Mapigo. Mateso ya jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Wewe. Amen. Mwambie mweka tazama hivi kidogo. Kiuno kinauma wapi? Uliumia wapi? Kiuno chote au na kwenye
Hamna, niliumia tu hapa.
ndio maana pamevimba.
Kwenye nyonga huku.
Na tumboni na kwenye nyonga, ni mguu.
Hapa tumboni, nyonga.
Basi mtazame. Pepo mauti uliokuja kupitia ajali. Nasema na pepo aliyejificha kwenye ajali. Pepo la ajali, teseka. Tabika uondoke. Teseka, mwache binti. Tabika cha mguu wake. Shoti moto popote ulipo. Pepo kamata nyonga. Tabika. Teseka. Tabika. Teseka. Tabika. Teseka. Piga watu, acha nyonga yake. Acha mguu wake. Acha mguu haraka. Kama usema kwa amri niliyopewa na Yesu Kristo. Jini acha nyonga. Jini acha mguu. Jini acha nyonga. Pepo mauti. Pepo ulemavu. Pepo mauti. Pepo ulemavu. Pepo mauti kupitia ajali. Paralyze acha mwili wake. Acha mguu wake. Acha mwili. Acha mguu wake. Acha mwili haraka. Mapigo makali ya moto. Mwache hivyo hivyo. Tamrudia tena. Sogea. Funguka. Pokea huru. Funguka mtoto. Pokea huru. Funguka in Jesus name. Pokea huru kwa jina la Yesu Kristo.
Nilikuwekea mkono mtoto, unaenda kukaa tupate nafasi. Jigorore sasa
Madonda ya tumbo.
tumbo na mtu.
Madonda ya tumbo.
Madonda ya tumbo. Ni hapa hapa nyumbani Msoro.
Ni masale.
Nyamasale. Kila sio mgeni, tushakuona na wapi?
Hapa.
Ushakuja. Nasogea. Lete. Lete na ule mkono. Ashika tumbo. Pepo madonda. Pepo madonda. Pepo madonda. Jini madonda toka. Pepo jikoza madonda ya tumbo. Teseka. Tapika. Teseka. Zima hiyo simu tafadhali. Msaidie kama ni bibi, na bibi hawajui kuzima simu. Zima simu yako. Toka uchafu. Toka mjumbe wa giza. Toka kwa shetani. Safari. Safari ondoka. Kama sema. Toka haraka. Toka. Toka mjumbe wa giza. Nasema na pepo madonda ya tumbo. Pepo madonda ya tumbo acha maisha ya mwanamke. Piga watu wachafu. Pigwa shule moto. Piga watu wachafu. Pigwa shule moto. Na ongea kinya. Na mkono. Tima kwa hadi safari kuu. Harukuno. Kwenye nyongo. Devo mwachie mwanangu. Pepo mwachie mwanangu. Nasema na pepo. Mwachie binti yangu. Devo mwachie mwanangu. Ili arudie. Pepo mwachie mwanangu. Pepo achia mguu wake. Pepo la ajali. Toka na. Pepo mauti toka. Safari. Safari. Toka na au huru. Kwa amri niliyopewa na Yesu anakuwa huru. Anakuwa huru. Piga watu wachafu. Pigwa pepo ajali. Pigwa pepo ajali. Pigwa pepo ajali. Pigwa cha binti yangu. Piga moto. Chama chake. Pepo ajali. Usimfunike uso, usimfunike. Yaani na wewe. Mwachie hivyo. Mwachie hivyo. Apite hivyo. Usimguse, asitoke. Tamwombea tena. Pepo ni mapumbavu, huyu asipopona. Yanasifu waganga kwamba ndo wanaponya. Kama sivyo. Kama nakuja kupitia. Funguka. Piga watu wachafu. Funguka in Jesus name. Bye bye. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri, awe huru. Awe huru huyu binti. Nasema na chini msogeze huku msogeze. Safari. Safari, sogeze bwana. Toka. Piga moto, pepo mizimu. Pepo mizimu toka na. Na Mungu anakuambia. Timagawa yuko. Kama Bwana majeshi aishivyo. Pokea uponyaji. Pokea kuwa huru. Pokea uponyaji. Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka binti. Piga moto, maumivu, toweka chama chake. Na ijulikane Yesu ni Mungu na mimi ni mtumishi wake. In Jesus name. Amen. Vaa kiatu chako. Sasa fanya hivi. Jifungulie hapa. Tembea taratibu, anza taratibu, tembea taratibu, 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 utarudi. Tazama maumivu unavyotembea naisha. Taratibu, usianze kwa haraka. Utaona mguu unakubali na wewe unaenda. Hiyo usikimbie. Mwanangu usimame kwa Mungu. Awe na mtu kumsaidia mtoto. Tembea taratibu, taratibu, taratibu afurudi. Toka na chafu. Toka mjumbe giza. Toka. Malaika shetani. Toka na. Nasema chini, pepo mauti. Pepo mauti toka cha tumbo lake. Jini mauti. Jini mauti. Wewe. Nasemaje? Toka. Nasemaje jini? Toka bwana. Ardhini. Nenda ardhini ondoke. Mateso. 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 Mapigo.
Mateso. Yesu akukemee ewe shetani. Pigwa shote watu au huru in Jesus. Funguka in Jesus. Yule mzee anauma nini? Una shida ya nini? Naweza kumpokea tu sema Yesu. Kuunga sawa sawa. Nauma nini mwanangu?
Tumboni.
Eh?
Tumboni.
Tumbo linauma. Na hizi shanga nini? Urembo. Haya bwana. Unatokea wapi?
Ni kabila.
Nyakabila. Nyakabila kwa machawi. Wanaamini wachawi kuliko Mungu. Majitu mapumbavu. Sogeza huko. Sogeza. Utaaminije mchawi kuliko Mungu? Naamini miti. Wewe. Ndio kasema inakuwaje? Nishaanza na kulia. Piga watu wachafu. Pigwa! Piga watu pepo la Nyakabila. Piga watu wachafu. Piga watu mchumba giza. Piga watu wachafu. Pigwa chama chake. Safari. Sogeza hapa. There is a tutu. Wewe tutu. Wewe mtutu. Wewe. Nenda ardhini. Isubiri China. Pepo mtutu. Wewe majini. Watu wanaabudu majini, wanaita Mungu. Wanaweka kwenye vibuyu. Wewe utaabuduje majini? Funguka. Wewe mtoe nimletee. Wewe binti. Soge binti yangu, unaogopa nini? Mwanangu, kama utageuza mume kuwa Mungu, utapelekwa kambo wewe. Kama unageuza mwanaume naye kuwa Mungu, ujidanganye, hauna. Sogea. Yaani swala la Mungu halitaki kuguswa. Mambo ya pesa ruhusu, mambo ya mashamba hata kama uachie yote sawa tu. Magari umenunua hata kama uachie yote, sio Mungu. Mwacha Mungu kwa sababu ya mwanaume. Sogea. Utapelekwa kamboshi. Maana ni mume wako ninaoa tena. Sasa upepo anaweza kumtumia mume wako. Ili wewe mashetani akupate vizuri. Pepo. Pepo safari. Piga watu. Shida watu. Mapigo makali ya jina la Yesu Kristo. I command healing. I speak healing. Toweka watoto. Pokea watoto katika jina la Yesu Kristo. Haki. No, akayo kwenye ya kifo hapo mapepo. Lazima maruko tamani wanu ukwema. Ulimama ijiwe kwa Yesu Mungu. Lakini hivyo kuombea hivyo usiposhika matawi. Dakika hii tu matawi unaona. Piga watu wachafu. Pigwa shote watu. Piga watu kwenye ficha. Piga watu chini. Safari, safari kuna chini hapa. Toka. Toka. Ndio huyu utaombea hasa umeyatoa. Leteni utamuumiza mtu binti yangu. Jesus. Hii pepo inafukwa na watu. Sasa hiyo jamani. Yaani wewe kama ni mama mwenye nchi, ukitaka uipate faida kumpata Yesu, au ni baba mwenye nchi, ukitaka uipate faida kumpata nani? Ni kuachana vitu vyote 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 vya kidhambi. Lakini kama kuna vingine umevificha, heri umeacha tu, kwa sababu hautapata faida. Utaona kama ni maigizo, utaona kama huyo Mungu ni wa mchungaji tu, wewe sio wa kwako. Yaani ukidhamiria udhamirie, umeelewa watumishi wa Mungu? Eh. Devil, devil, piga moto, pepo la kafara, pigwa shote moto, pepo la Freemason. Mwanamke au funguka Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka uwe huru. Thank you. Sema na jini mpinga Kristo. Jini mpinga Kristo, wewe. Wewe jini. Nasema na pepo. Jini wote, jina letu. Safari kuna kuangukia tumbo. Pigo majini. Yaani jini linaingia mume wake na mzuia kumfuata Yesu ili muue mtoto. Piga watu wachafu. Pigwa shote watu. Kama sema. Funguka mwanamke. Pale wachafu. Pigwa shote watu au kuna pepo humu. Sogeze, sogeze, usipeleke mbali. Safari, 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 kuna pepo. Kama sema. Piga watu wachafu. Hiyo nimeshamwombea. Kama nimemwombea. Mbona hapo wanakimbia, wanasema wamejipanga hapo unaowaombea. Wanakimbia sauti au unawafukuza tena kule. Sasa kamera, mtu anayetazama kwenye YouTube haoni kinachotendeka, anaona mtu tu anapita mbele pale. So toka, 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 toka mjumba giza. Kama sema. Piga watu majini. Mapigo makali ya wewe Jesus. Yesu akukemee ewe shetani. Binti wewe. Funguka binti. Mwachie binti. Mwachie mtoto. Pigwa shote watu. Piga watu peleka giza. Pepo mizimu. Paralysis mizimu yote. Safari. Safari. Nikakumwaniki mwana huyu. Wa Mwase wa Yesu awe huru. Huru. Soge soge kumshika huyu binti. Devil. Mwachie mwanangu. Pepo wewe. Pepo ya kumwakuia. Hiyo kukuzo ile. Funguka mtoto. Wale jipaka kidogo wameshaombewa. Hamna haja ya kuombewa. Safi kabisa afadhali. Funguka. Kasogeza. Njoo binti yangu wewe. Wewe njoo. Piga watu wachafu. Pigwa shote watu. Mapigo pepo inajificha. Piga moto. Pepo sogea. Nasema na majini wote. Mwe mmetokea kwa Kuya, kwa Habi, kwa Kengera, mimi nawaua. Pigwa shote moto Kristo. Pale siondoke huyo binti. Pigwa moto au. One by one. You people this way. One by one keep left vu. Sababu nilikaa hapa hii kanisumbua. Mbebeni huyo pelekeni kule. Pelekeni kabisa kule. Sogeni huku wanangu. Mliosimama hata kuombewa sogeni. Nisaidieni basi watu wa Mungu eh?
Hivi yani mtu ni mzito kumwelekeza. Sasa ya. Naanza na wewe mwanangu, acha kukimbia. Simama binti yangu, unauma nini? Simama eh?
Miguu.
Simama, miguu wapi? Umetokea wapi?
Kalangalala yangu.
Kalangalala. Ile yaku yako. Ah. Mwanao anasumbuliwa na maagano. Ilikuwaje? Wewe ulikuwa unatafuta utajiri wa mashetani?
Hapana.
Kwa nini ni maagano huyu sasa?
Labda kwao kwa baba yake sijajua.
Ah, ulizaa na mwanaume mwingine. Yuko wapi wewe?
Yuko Musoma.
Mwana anasumbuliwa na maagano sasa. Sasa wewe. Wewe, sema mimi. Wewe. Yaani wanangu, dhamiri yenu kubadilika. Kama na bibi tu kidogo, alafu mwenzako ameenda kimoja. Kwa nini? Nilimwambia mume wake amleta hapa. Pata muujiza, usikilize tena mchungaji. Nikimfukuza sasa atakimbilia wapi? Eh? Wewe. Toka roho chafu. Toka. Safari. Safari chumba giza. Toa roho chafu. Sana majini. Pepo mizimu. Pepo majini. Pepo bugumba. Pepo jifanya mwanaume. Come out. Unachukua video. Ungekuja huko. Unachukua vizuri. Mateso. Mapigo. Mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo. Kapushi nakufa. Yesu anaua kapushi. Yesu anapeleka kapushi zote. Kwa nguvu za Yesu Kristo kufa pepo. Chaka. Pumbavu. Mapigo makali moto. Pigwa. Piga moto chafu. Mateso. Kwenye laini yetu kuna watu wanachomelea, tunafanya tamika pepo, piga moto, majini, mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso. Peleka kule bwana, sasa niletea nilichafue. Mtanifulia nguo. Achaneni naye, mnafunga kama mnafunga kule, ni kufunga mara moja na kumwacha. Piga kanyaga kwenye midomo. Alafu muende kwa ume zenu waanze kutangaza kwamba mchungaji amewasababisha wake zao wawe mafyoro. Funga, achana naye. Sasa tunakusubiri wewe tu. Utengeneze kama mpande unamtebe. Tunga kamo na kuleka. Teseka na uchafu. Mateso, mapigo. Mateso, mapigo. Mateso, mapigo mzima. Mapigo macho. Mapigo macho. Mateso, mapigo macho. Kama shina kufa. Kama shina kufa chini nyoka. Polisi. Pepo nyoka. Maimuna, piga macho. Polisi. Pepo makata. Toka lake. Chomoka. Chomoka. Safari. Bye bye. Bye bye. Safari. Chomoka wote. Chomoka wote. Kwa heri. Sasa kwa staili nadhani atakuwa na mji. Ni vijana mnaooa. Mmepata teng, teng kweli. Kwa staili. Mateso. Mateso. Mapigo. Mateso msaidia atadondoka huyu. Mateso. Mapigo. Power step. Piga macho. Pigwa. Shona macho. Piga macho chafu.
Piga mchumba giza, mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo. Toka, toka, toka. Safari, safari, safari. Kwa heri, kwa heri. Pepo Simba yumo, Maimuna yumo, China aliyemuoa yumo, mumo. Kwa heri. Safari. Anatengwa mbali na shetani kwa amri ya jina la Yesu Kristo. Anaweka huru, huru. Kwa heri, kwa heri. Bye bye, bye bye. Nenda kwenu, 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 kwenu. Yesu ni Mungu milele. Free the beach, free as speak. Mwana akituweka huru, tunakuwa huru kweli kweli. Yesu Kristo binti anakuweka huru, umfate yeye milele, forever, katika jina la Yesu Kristo. Simama binti, kajana majini kama mwambie, simameni, naleta mzaa. Simameni, naleta mzaa. Wewe, wewe, toka. Yaani huyu binti ni sababu. Yule nani yuko wapi? Yule kijana wa hume yule ndo ameokoka. Nani yule kijana? Hawa ndugu zako wana matatizo. Kwa sababu nakuja hapa ni kwa sababu ya huyu mtoto. Alhamisi nilikuwa namwombea yule mtoto mwenye nywele zimeisha hivi. Nilikutana amerundikiwa vifungo hivi. Si vilikuwa saba. Sasa ndio maana namuombea. Mapepo hata nguvu hayana, lakini yanasumbua tu. Kwa nini? Alhamisi ndo nikaona mtoto. Wangapi mlikuwa mliona ile mwanamke? Tazama hao, sio kama anasingizia. Walikuwa waliona. Sasa una kazi tena ya kwenda kufundisha. Msukuma ana matatizo, atakukubalia nimetoa vyote. Sasa hizi pepo, tazama, ni pepo very simple, nikitikisa tu mkono. Unajua hii maana yake nini? Nguvu iliyoko pale ni ndogo mara 10,000 mara 10,000 kuliko nguvu iliyoko huko. Shida sasa ni wao. Inaweka hivi tena, mwanangu, nani aliyenionyesha? Ni binti yangu moja Salome, akaja akaniambia. Maanake siku zote naombea watu wana vitu humu, kama wanavyo vinakuingia navyo kanisani, je nyumbani? Najiongeza, nenda kakae, nakuwasaidia ndugu zako, vinginevyo watasema kwamba uliwadanganya, mbona hawaponi? Come out, devil. Piga moto, come out, piga moto, come out, piga moto, pepo ajali, pigwa, pepo ajali, pigwa moto. Kijana wangu, nenda kakae, binti yangu, tabu mfunguliwe. Mwanangu, nakupenda mno, nataka uwe na mji. Sasa unaposhindwa kunisikiliza, kini fanyeje? Yaani Mungu akikuweka kuwa mchungaji kweli kweli, mabinti unakuwa unaona kama vile ni wanao. Kuna roho kabisa inakwambia kwamba hebu jaribu kuwaza ndio mwanao fulani. Inakuja huruma automatic. Simama. Kwa sababu hata jana natoka sehemu fulani, nimekaa na binti akaanza kutapika. Akaniita, baba, nipishe kwenye dirisha. Nikasikia anaambia huyu naye ana wazazi kama wewe ulivyo mzazi kwa watoto wako, na wanampenda kama wewe unavyopenda watoto wako. Una wazazi sasa, wangelikuwa ndio watoto wako, halafu wazazi wa huyu wako hapa, halafu akatalia dirisha ajitapikie binti wa watu.
Nilichomoka haraka. Kapisha mtoto. Nikaja na huruma. Kama wewe una Mungu utahurumia watu. Kama una pepo utajaa kuzika ni unafurahia ndoa zao zikivunjika, unakuwa washauri ovyo ili waharibikiwe. Mbona amejaa mahusika na mitaani. Huyu mwanangu ni pepo ya ajali. Mtoto anapambana, yaani katika vijana kanisani huyu anapambana kutafuta. Wewe pepo, kijana wangu, pepo toka bwana, pepo toka, pepo ajali, pepo ajali toka, pepo inayotengeneza ajali, chomoka uondoke. Nina amri nimepewa na Yesu Kristo kukuamuru na unatoka. Toka, acha kijana wangu, acha kijana wangu, safari, piga watu wote, piga watu chumba giza, piga watu chini, piga watu pepo mauti, piga watu pepo ajali, piga watu, piga image. Urukini kumbe pepo ile wanakato, ile pepo nale, piga watu chafu, piga watu chumba giza, pigwa, piga watu, piga watu, pigwa, piga watu, piga watu kwa babu, kauka kwenye moto wa Kristo. Ardhini ondoke, ardhi, ardhi uje, ardhi chini, kwenda. Kijana, Yesu anakufungua, mtetezi wa wanyonge aliyekufa msalabani kwa ajili yako, anakuweka huru. Neno nani mtoto? Agustini. Kwa amri ya jina la Yesu Kristo, Agustini, hautapata ajali ya kishetani tena. Yesu amekutetea. Thank you Lord. Amen. Simu. Wewe kama usema piga watu wachafu. Nenda binti. Pepo, achia mwanangu. Pepo, achia binti. Pepo, toka haraka. Safari. Kwa chini. Aliye anayeumwa miguu. Wewe. Umetokea hapo umesema?
Mguu yangu.
Huyu mguu. Toka roho chafu. Toka, njoo huku. Toka roho chafu. Toka, nikimaliza kuombea huko, wewe sija kuombea kabisa. Nenda. Haya. Kuna nabii mmoja aliona leo pepo imenisumbua, binti mweupe mrefu. Sio huyu. Wewe nabii uliyeona, tazama. Sasa sitoi mimi pepo, Yesu anatoa pepo, anaichomolewa kama mshale. Nilipokaona nikamwambia sio binti huyu. Amejificha, yuko nabii humu. Huwa anaona kweli. Wewe toka safari. Safari bwana. Jina cha bibi yake. Achia miguu. Achia miguu. Toka haraka. Baada ya hapo mama mtu kampe shule huyu. Toka haraka. Kama usema. Mapigo mwili mzima. Mateso. Mapigo mwili mzima kwa jina la Yesu Kristo. Achia miti. Awe huru. Awe huru. Yaani usimwite tu kuombewa. Mpe kwanza nini? Somo namna ya kupokea uponyaji. Usimkinge, sogeni miguu. Thank you. Leta mkono. Yaani mfundishe. Sogea. Madawa ya kujipaka, ya kujikanda, si kujikanda. Yote anakuja nayo. Vinginevyo tutaomba na imani yake inakufa, na kanisani hatataka kwenda tena. Akamwambia nimeombewa mno siponi. So huyu akiamka arudi tena. Pepo jini, pepo mzimu, pepo jini, Pigwa pepo jini, pigwa pepo mizimu, pigwa pepo jini, pigwa pepo mizimu. Safari. Binti yangu awe huru kwa amri ya jina la Yesu Kristo. Amen. Nenda. Sura kwa binti. Kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka binti. Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka. Hebu msogeze. Safari. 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 Nenda kijana wangu, inakuwaje unaingiwa na pepo tena? Wamiliki wa makarasha wanakupa madawa. Funguka mtoto. Piga watu wachafu. Funguka binti. Piga watu kuchumba giza. Binti yangu, umesema nyumbani huko. Nyakabila. Na wewe unajua kuuma. Unajua? Hamna. Pale tunacha pigwa shona watu kwa amri. Kasogeza sana nipeleka wapi sasa? Mwanangu, najua hume kuna kazi na Nyakabila. Kutoka hapa. Busara chito. Pasa yako bisa. Nanga ngoma yane. Kutopera mama. Yaani hapo wewe tu. Sio nifurahie watu wamekuwa wengi hapa na matatizo kwa nini sasa? Funguka! Pigwa shona moto. Funguka mtoto. Piga mtoto. Funguka! Mwanangu, ukimwona anajifanya nganga ni kama tomo lake. Sio mfundisha. Unadhani unasumbuka na mrembo hapo, unasumbuka na jini. Piga watu kuchimba giza. Piga watu wachafu. Njoo kijana wangu. In Jesus name. Naitwa nani mwanangu? Samuel. Umetokea? Akadashi. Bariki. Kama Bwana majeshi aishivyo, Yesu anakuweka huru. Pigwa shoti moto. Miguu ya huru haraka. Miguu huru. Paralyze. Piga watu wachafu. Paralyze. Piga watu kuchimba giza. Paralyze. Pokea kwa huru. Vuta hivi kidogo tu, usivue. Au ndio umevimba kwenye nani? Si umevimba. Sogeze huko wewe. Sasa jipiga mchwe kichwa kwenye nani? Kama Bwana majeshi aishivyo, Yesu anakuweka huru. Funguka binti. Piga moto mizimu. Piga moto pepo mateso. Piga moto pepo magonjwa. Piga moto pepo mateso. Paralyze miguu huru.
Unahisi kizunguzungu nikushika? Hamna. Unasema unaumwa nini?
Sijui.
Haumwi, umetokea
Busara.
Bisungu.
Busara.
Busungu.
Busara.
Ah, Busungu. Ah, wow. Mwasola kwangu. Busola ini mwasola kwa. Pigwa shota moto. Pepo madonda ya tumbo. Pale chama chake. Yesu akukemee mwanamke huyu. Tulia hapo. Mtazame mimi. Simamisheni. Huyu. Yaani ni dharau ya jini tu. Sio kwamba yeye. Pole mwanangu. Mwekeni hapo kwa chini. Sio sumbua. Naona sasa. Mateso. Mapigo makali ya moto kwa kila jini. Tabika uchafu. Tabika mjumba giza. Pigwa shota moto au katika jina la Yesu Kristo. Mwaka Dominiko kaona mimi nikaombea karudi na mapepo ndio mwaka. Huyu mwana ni mtu ana mtoto lakini sio mweupe, sio mdogo. Ya kama hivi. Funguka pepo la magano kwa jina la Yesu. Vunjika pepo la magano kwa jina la Yesu. Vunjika huru. Piga moto pepo la magano, mateso. Piga moto pepo la magano. Piga moto pepo la ujinga. Pigwa shota moto. Teseka, tabika, teseka, mateso, mateso cha masikio yake. Rudi kwa ajili ya kutuma. Nenda kamwingie. Kamata moto, kamata moto, kamata moto. Piga moto uchafu. Pigwa shota moto. Piga moto chumba giza. Nenda kamwingie kutuma. Nenda kamwingie kwa giza. Mateso, mateso, mapigo, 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 mapigo moto, mapigo moto. Kwa sababu anawafuga. Badala ya kufuga ng'ombe anafuga majini. Nenda kamwingie yeye. Kamata moto, kamata moto, kamata moto, piga moto, kamata moto, piga moto, kamata moto, piga moto cha masikio yake. Piga moto wachafu. Shota moto awe huru. Awe huru, geuze. Kwa jina la Yesu Kristo. Kauka kwenye moto wa Kristo. Umetolea wapi wewe? Kwa kwa. Funguka in Jesus. Kasogeze. Mateso, mateso, mapigo makali ya moto, mapigo makali mwili mzima, mapigo makali. Acha akienda riziki usihangaike naye. Sogea ndikolo. Sogea, sogea. Funguka. Piga moto. Bwana anatafuta utajiri. Kupanda majini kwa watoto wao. Piga moto wachafu. In Jesus.
Vipi? Umetokea wapi? Busoro hii.
Kujula.
Bujura. Unaumwa nini?
Kiume. Kiume
Umekuja kutazama mpira?
Hamna, nimekuja kuokoka.
Kuokoka, safi kabisa. Bujura ya wapi?
Nienze.
Kule. Mienza karibu na Kakola.
Nimekuja kwa watoto wangu.
Umekuja kwa watoto wako kwa kulazimisha kuja kanisani. Sema ukweli. Wewe sijui. Mali wewe paya. Wewe sijui. Mtoto wa huyu yuko wapi? Mmemlazimisha kuja kanisani. Huyu si mganga huyu. Uganga umewasha.
Mimi sio mganga.
Ni mume wako ndio mganga.
Hamna, hamna.
Nani mganga?
Mimi sio mganga.
Anayetaka kumrithisha mtoto uganga nani?
Wapi?
Sijui.
Sio mganga mimi. Mume wangu sio mganga.
Wewe walikupa mavitu nani? Ni huyu nani? Njoo binti yangu. Saidia huyu binti. Sogeza. Mimi ndo niliona huyu, nimeombea ni mtu mwenye mtoto. Nimeombea bado pepo imo. Naombea bado pepo imo. Michael yuko wapi? Wasaidie. Michael. Huyu Joana kusumbua, mnamkaba mdomo wake. Tafundisha mpaka lini? Ndio haka mimi nilimwambia yule nabii, mimi nimeona ni mtu mwenye mtoto. Hapana mtoto nyuma. Pa pepo inadondoka limo. Pa pepo inadondoka limo. Sasa ni huyu. Kwa heri. Kwa heri. Kwa heri. Sunaona simu. Piga makelele. So anataka utajiri. Anataka kulipisha mikoba. Ni nani? Ni mjomba, shangazi huyu?
Baba.
Ni baba. Hapo anasema mbona hajui? Wewe naleta uongo, nenda kakae binti yangu. Wewe subiri. Ture kwanza ipepo. Ishishimujiwe. Unakubali kumfuata Yesu au watoto wanakulazimisha?
Ndio. Hamna.
Wewe zamani ulikuwa unamfuata nani?
Yes.
Acha uongo basi. Shetani. Kula njani mela ndio namo kuone. Wanje mela. Haya basi. Power sebo. Toika mjumba giza. Power au na kwa jina la Yesu Kristo ya wokovu ijae kwako. Amen. Jaka kikuona. Sasa usumana ndio bilingika ndio kangeumia njoo. Unatokea wapi?
Nitokea Musoma.
Musoma. Ah, unakuja kuokoka na wewe au kujaribu?
Nimekuja kwa Jumapili nilikuwepo.
Ah, ulikuwepo. Sawa. Funguka. Piga moto chafu. Please. Fanyika kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kwa jina la Yesu Kristo Roho. Kuna mwingine anakuombea huko, wamesha huko. Njoo, njoo kijana wangu, njoo. Asante Yesu. Kama Bwana majeshi aishivyo. Pokea kwa huru. Katika jina la Yesu Kristo. Njoo binti yangu wewe. Funguka wewe. In Jesus. Piga moto pepo laana. Kwa damu ya Yesu vunjika in Jesus. Huyu binti nani amekuja naye? Ni wewe. Huyu mwanangu amekuja naye nani? Mtoto wangu huyu hapa. Eh? Ni wewe Winifrida? Sasa Huko hisha rumai tutaweza sasa kama wazazi hawajaamua. Pele kwa mungati na sababu. Ingabakasha kukota ataweza kuwakatalia wazazi wawe. Toka. Toka. Toka bwana. Toka. This way. Na wenzako waone video. Mama mwanangu wewe kitamene. Kule tukemee pepo kwa pamoja. Sogea. Sonta basi mwanangu. Sonta hivi. Ya. Toka roho. Toka nyumba hizi. Safari roho. Kama tusema. Piga moto mchabiti. Piga moto cha mashtaka. Piga moto kwa mchumba giza. Piga moto cha mzimu. Mateso. Mapigo. Mateso. Mapigo makali moto. Mapigo makali ya jina la Yesu Kristo Nazareti. Hapo yani hapo mungati nasa. Sababu akitoka hapa tena natiwa tena kwa masamba. Sasa tunapoteza huyu. Na kwa amri ya jina la Yesu Kristo, binti Yesu amekuponya. Simama. Ulikuwa unauma nini binti yako? Wewe. Ulikuwa unauma nini binti?
Na tumbo na kiuno.
Tumbo na kiuno. Ina maana kwa dalili hizi kuzaa hamna. Njoo. Sogea. Nyumbani ni Ngereza.
Na mikonze.
Ah, ina mikono. Sogea tena. Sogea, sogea, sogea. Aha, nyosha mkono wako kama. Miwili, miwili, miwili. Shika moja tumboni, moja kwenye kiuno. Shusha kwenye tumbo chini. Chini, chini, chini. Kama sivyo. Toa kiroho chafu. Nenda binti. Upone. Pepo kiziwi, pepo mikataba, pepo uchawi, pepo uganga, piga moto, pepo mauti, vunjika, pepo mtego, vunjika, pepo mikataba, vunjika, uchabita huru. Unadanganya watu utajiri. Tezeka, tabika, safari ya chama siku yake. Hebu mtolea machuma kwenye masikio, nikimgusa nitamuumiza, nitampa akinyanyuka. Unaweza kuona pete tu, kumbe ni maagano. Kimya. Kimya au funguka binti. Njoo ya tu. Niliona mapete kumbe ni maagano. Nitamrudishia, najua yeye. Sogea. Nenda kakae binti yako. Kuna viti. Kaa, umeshafunguliwa. Simamishe mmoja wapo pale. Usisahau kurudisha nani zake za masikio huyu. Funguka binti. Kila uganga na uchawi toka kwa damu ya Yesu. Kila uganga na uchawi funika kwa damu ya Kondoo. Na katika jina la Yesu Kristo funguka au funguka au kwa jina la Yesu Kristo. Simama.
Nilimwambia yule nabii ni mtu mwenye mtoto. Umeona? Kama devil. Devil, toka. Toka mchafu. Mcha mwanangu. Toka. Toka mwana. Mateso. Mapigo. Mateso. Mapigo. Mateso. Mapigo. Mateso kwa kila mtu. Eh? Wewe nani? Wewe jini gani? Wewe unaitwa nani? Wewe ni tunduru gani? Pepo. Kwa heri. Kwa heri. Bye. Yesu akukemee ewe shetani. Na binti awe huru mchiti. Amen. Toto, Yesu amekufungua. Simama. Nisogezee yule aliyetoka mbali. Ulikuwa unaumwa nini mwanangu?
Naumwa kichwa.
Kichwa. Una siku ngapi unaumwa au miezi au mwaka?
Kimeanza asubuhi tu kichwa.
Kimekuanza leo asubuhi.
Ndio.
Pole. Sasa hivi kinauma.
Hamna.
Nenda. Amekuponya nani?
Yesu.
Amen. Piga Yesu makofi. Mfungueni sasa. Mnajua kufunga tu. Wewe. Pepo. Pepo. Toka. Pepo. Toka. Mama yake ni yuko wapi? Toka. Huyo binti. Pepo. Anasumbua na mang'ondi. Toka raka. Toka. Pepo. Toka. Wewe. Safari. Piga moto. Shika moto. Mapigo makali. Mapigo mzima au. Leta hapo hiyo binti. Usizani unaongea na dada yako. Bado ni pepo zenu. Vitu janzi hapo. Acha sasa, njoo. Binti, Yesu akusamehe dhambi kabisa. Yesu anakutoa shimoni. Yesu anakutoa kwenye mapango. Yesu anakutoa makaburini. Yesu anakufungua na kutetea milele. In Jesus' name. Sogea. Uliambiwa ukipona mang'ondi unatoa nini? Uliambiwa ukipona ofunya jinga. Ulopela ofunya jinga. Iwakulakula.
Ewaniwela nafunyela 200.
Ulopela laki mbili.
Omoyo waniwela nose noduma nokupela nowanga.
Bonge
Atandagulile ungi.
kwa jaja. Shizimba miti
Nafunya 30,000.
200,000 ulopela. Haya bwana. Walikuombee sasa kule upone. Wapelekee wapi? Wanatokea wapi? Ukomaga eh? Ukoli yale naliomba Kisukuma wewe unatokea wapi?
Ningile kako ningile Kanangwe ya Mbogwe.
Kanangwa.
Ya Mbogwe ko Bwalemba.
Sogea kwa hapo habari. Devil, pepo. Pepo wewe, pepo unajiita bawasiri, pepo mondi. Pepo mamondi, piga moto, pepo mamondi, piga moto, pepo mamondi, piga moto, pepo mamondi, piga hicho mwanamke. Au mateso, mapigo, mateso, mapigo, mateso, mapigo wewe. Na kulani kwa jina la Yesu Kristo. Huyu mwanamke hata kuwa na mang'ondi tena. Ng'ondi mpaka darasani wewe. Nasukuma ikwambia ng'ondi wewe, maana yake mjinga. Letea huyo aliyedondoka. Njoo binti yangu. Wewe. Pepo anajiita farasi. Jini anajiita farasi. Pumbavu wewe. Kama moto. Mapigo moto. Mapigo mapigo moto. Shana moto mzima. Pepo HIV. Piga moto. Pepo na kata mashaki. Toka. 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 Kwa heri. Kwa heri.
Bye bye. Bye bye. Safiri kwenda kwenda. Nenda. Ah. Tikisa kichwa pepo. Maji na moto gonge kama. Jini, wewe ni nani? Wewe jini gani? Wewe shetani gani? Wewe nani? Nakuuliza kwa jina la Yesu zungumza. Wewe nani? Na ngapi? Eh? Wewe shetani gani wewe? Unaitwa na jina lako?
Hatuna majina.
Hamna majina. Kwa mnatumwaje kama hamna majina? Mlituma, toa sauti pumbavu wewe.
Tulituma kuja kumwangamiza
Kumwangamiza.
sababu anatufuatilia,
Sauti, toa sauti. Anawafuatilia.
anatufuatilia.
Anawafuatilia wapi sasa? Eh?
Anajiweka yeye kwamba yeye ni mwombaji sana.
Anajifanya mwombaji. Kwani akiomba kuna shida gani? Kwa kumbe mtu anayeomba anawafuatilia.
Anatufuatilia,
Yeyote anayeomba anawafuatilia.
anatupiga sana, yaani anatupiga
Anawapiga. Hebu jaribishia anavyoomba, hebu jaribishia.
hatujui.
Hamjui. Ah, kipigo likijuaje sasa kama hujui?
Alitukuta katika makaburini yetu,
Kwenye makaburi yenu.
akaanza kutupiga.
Aliwakuta huyu.
Alitukuta yeye
Ilikuwa mwaka gani?
siku ya Jumapili,
Jumapili iliyopita au Jumapili ya mwaka huu?
Jumapili tu hii wiki iliyoisha,
Alienda makaburini kufanya nini sasa?
alitukuta yeye,
Alikuwa anapita.
tulisikia, tulimuona tu akakuja akafika. Tulichukua sura ya mume wake, tukachukua na sura ya jirani yake, alafu tukachukua na sura ya shemeji yake.
Mume wake.
Akawa anatuona kama shemeji zake na mume wake.
Kwamba mnampokea
Huyo mume wake tulichukua mwanamke tukaanza kumchezea kama mume wake.
yule mume wake. Akawa analala naye kwenye ndoto.
Akakuja sasa kutujua,
Sasa taratibu, unapochukua sura za hao watu na kumtokea huyu, lengo lenu ni nini sasa?
tunataka tumpige katika kuomba.
Mpige katika kuomba
Katika huo mji anatusumbua huyu, huo mji anaoishi anatutesa huyu.
katika huo mji. Huyo anawasumbua, anawatesa huyu, wengine hamna.
Wengine tumeshapiga,
Mmeshapiga akabaki huyu,
tumebakiza huyu.
na yeye mbona ameingia sasa? Na yeye imepiga.
Tulimpiga hiyo siku, alitupiga yeye, tukakimbia. Tulipokimbia tukamwacha.
Mkamwacha.
Tulimkuta tena usiku amelala
Na nini? Niambie, aliwakuta katika roho, katika mwili?
kinjuzi.
Alikuja kinjozi kwenye makaburi, akawa anapigana na watu,
Kaona anapiga tu,
piga watu, pigwa shona watu, mkaona anapiga tu, asubiri mwanangu.
tupiga sana, lakini akaanza kutupiga.
Akaanza kupigana na nini?
Alimpiga huyo, tulikuwa tumechukua sura yake ya mume wake, alimpiga sana huyo mwanaume, alimgonga sana.
Alimkonga sana.
Tulikuwa watu wanne huko makaburini.
Mlikuwa wanne na ninyi ni watu, ninyi ni watu,
Sisi watu
ninyi ni binadamu. Eh? Wewe ni binadamu wewe. Wewe una damu. Eh? Mateso. Mjitaje majina yenu. Wa kwanza ni yupi? Na wa pili anaitwa nani? Na mko wanne. Wa kwanza anaitwa nani? Taja jina lako, pumbavu wewe. Utaagizaje bila jina? Unaitwa nani? Eh?
Hatuna majina.
Kwa mnafanya kazi gani sasa kama hamna majina?
Yaani sisi huyu katika kumfuatilia
Pumbavu wewe, zungumza, mnafanya kazi gani?
tunafanya kazi yetu, yaani sisi tunataka tumpige katika kuomba, alafu sisi tumuue.
Ni huyu. Haya, huyu kabla hajazaliwa ninyi mpo. Kazi yenu ni ipi sasa kwa shetani?
Sisi labda sasa tumemkuta halianzi tu
Kwa duniani hamkuwepo. Mna miaka mingapi duniani?
miaka yangu minne.
Ndio, kazi yenu ni ipi sasa duniani?
Kazi yetu ni kuangamiza watu.
Ni kuangamiza watu. Mnawaangamiza kwa mbinu zipi? Niambie.
Katika kama kwa mfano kama
Mna wewe Mnatumia mbinu gani kuwaua wapumbavu? Sio mfano kama huyu. Zungumza.
Tunatumia mambo, kuna mambo mengi.
Taja mawili. La kwanza.
La kwanza, mtu unaweza ukamkuta amelala, unamchukua unampeleka kama kikao chenu kiko makaburini, unampeleka makaburini.
Kikao chenu. Kwa nini mnafanya uchawi?
Sisi katika uchawi wetu tunafuatilia familia zile, familia hiyo.
Taratibu wewe. Kwa nini ndio mnaofuatilia familia za watu ambao kwa upumbavu wenu mnawadanganya kwamba ni ndugu, ndio nini? Mnajiita mizimu. Mnawadanganya kwamba ninyi ni Mungu. Sasa hapo kwenye makaburi, kwa kwenye kaburi la nani?
Ndugu zetu.
Ndugu zenu. Alikuwa anaitwa nani huyo mtu?
Makato. Makato.
Makatu. Mnaweza kukaa kwenye kaburi la aliyekuwa na Yesu?
Hapana.
Kwa nini msikae kwenye kaburi la mtu aliyekuwa na Yesu?
Hatuwezi tukakaa hapo mtu ambaye ni Yesu.
Kuna nini kwenye kaburi lake? Kinachoogopesha nini? Si ni kaburi tu. Mlishaua watu wangapi kwenye huo ukoo?
Watu wengi tu.
Wengi tu. Mnapeleka kwa waganga ndio nini?
Yaani sisi huyu sio kwamba tunafuatilia ukoo wao. Sisi tunafuatilia anapoishi na kumshika hivi. Tumemshika kwa sababu yeye ndo anataka kujiweka mwombaji, wengine wameshaanguka.
Walishaanguka.
Lakini yeye ndo anatufuatilia. Tulipita hapo siku moja hapo nyumbani, akatuona. Alipotuona alikuwa amekaa watu wawili, yule dada mwenye mji akamwambia na furaha na kutazama huko, akatazama.
Hiyo ni katika ndoto
Hapana, alikuwa amekaa katika mlangoni, alikuwa amekaa mlangoni
usiku, akawaona live.
Akatuona.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa saba.
Ninyi ndio mnaosema kwamba mnazindika mji, ndio nini? Kwa hiyo mlikuwa saba, akawaona akasemaje? Tazama huko.
Alipotuona huyu akamwambia mwenzie, mwenzie akasema afate damu ya Yesu, sijui damu ya Yesu gani hiyo. Alikuja kutumwagia.
Ile damu ya Yesu. Damu ya Yesu gani? Sasa inawasumbua ni kwa sababu damu ya Yesu gani inawasumbua?
Kwa sababu kuna siku tena huyu naye alikuwa tulimkuta hapo nje kuomba kwake. Sasa alikuwa na damu ya Yesu akatumwagia. Alipotumwagia sasa hivi sisi tuko katika kikundi chetu, wanaugua sana, wana madonda donda tu katika mili zao.
Wana madonda donda. Kwa sababu gani sasa?
Alitumwagia hayo sijui manini au mnaitaga.
Tunaitaka sisi. Aliwamwagia.
Alitumwagia tukachubuka chubuka.
Mkachubuka chubuka. Sasa wewe shetani, hayo si ni maji tu.
Hapana, sio maji ya kawaida hayo.
Sio maji ya kawaida. Sasa anayachota yeye, kwani aliyachota mchungaji?
Hatujui sasa.
Si mungemuuliza aliyatoa wapi?
Tena kutoka hapo atumgie yeye. Walikuwa wanaomba hapo nje. Wanapenda sana kuomba wamekaa nje.
Na wa familia.
Na huyo mama mwenye familia.
Mama mwenye mji.
Mwingine tumeshagonga.
Umeshagonga.
Piga kabisa huyo.
Piga kabisa. Mmempiga kwenye dhambi gani sasa?
Katika uzinzi sana, pombe sana, napika yeye tu.
Mnamgongesha. Uzinzi, pombe. Ni yeye.
Kahaba.
Ukahaba ni yeye. Kumbe ni mwanamke.
Mwanaume.
Mmempiga kwenye ukahaba.
Mmempiga hasa. Sasa huyu anapoomba hapo, walikuwa wanaomba, walikuwa wanasikiliza sijui redio. Hiyo redio sasa katika kwenye maombi. Wakachukua sijui maji, wanaita maji. Hiyo maji huyu akachukua akaja kama anakuja bafuni. Akanikuta sasa mimi nimekaa.
Alikuona wewe kama nani? Alikuona kama kitu gani?
Niliona kama tu mamoto yanakuja.
Aliona kama mamoto.
Mimi niliona kama mamoto.
Uliona mamoto yanakuja.
Anakuja nayo huyu.
Anakuja nayo huyu.
Ameshikilia.
Anashikilia. Anakulia sasa na mimi.
Wakaanza kulia.
Baba amenikuta kwa sababu kutoka nilishindwa.
Kule bafuni.
Hadi akanikuta. Aliniona kama paka.
Ah, bafuni umejigeuza kuwa paka. Kwa nini umejigeuza kuwa paka? Wakati wewe ni shetani. Ah, sasa mbona mnalia sasa?
Nalia kwa sababu tumeshindwa.
Mmeshindwa. Si mna nguvu.
Kutoka hapo alipotumwagia hayo damu maji yenu hayo. Alipotumwagia wakaenda ndani sasa, wakaenda kulala. Nilipeleka kwenda kusema kwamba huko nimepigwa. Wakasema hivi.
Ulienda kusema kwa nani sasa?
Nilienda kusema kwa mkuu.
Mkuu wenu ni nani?
Mkuu wetu mimi simjui jina.
Kamata moto. Waka moto, kweli mjui jina. Piga moto chafu. Sasa jina lake anaitwa nani?
Simjui.
Humjui jina. Sasa mkuu hana jina, ni mkuu gani? Si mpumbavu. Ni wangapi kutoka kwa shetani wa mkuu wenu? Wa kwanza. Huwa anakaa wapi?
Kaburini.
Makaburini. Ukaenda kumshtaki huyu. Ukasemaje? Nimepigwa.
Akasema nimepigwa. Nimerudi. Akasema huyo mkuu kwamba huyu sasa natakiwa tumtengenezee mbinu.
Mtengenezee mbinu.
Tumtengenezee mbinu.
Mbinu gani?
Ukamtengenezea kama mkaka hivi anapelekapo maji ya kuuza. Alipofika huyo kaka akaweka maji yake kwenye njozi sasa hapo.
Naona kwenye njozi.
Akaweka baskeli yake kwenye ukuta. Akamshika akampiga. Alipomshika akamkandamiza tumbo. Tulikuwa tunataka tutoe sasa tumbo yake. Yeye anajiweka muombaji sana.
Mtoe mtoto.
Tumtoe. Alipokandamiza hivi akapiga mwana huyu.
Akapiga mwana.
Siku amelala.
Ikawaje?
Akawa kama amekwepa. Akakwepa tukamkandamiza katika kwenye kifua.
Tena. Aya, toka pepo. Nipoteze muda.
Kauma.
Nendeni. Toka. Mgongo ardhini. Safari. Nendeni umeisha. Ujinga wenu Yesu anaukomesha. Kama mna nguvu, mpigeni Yesu tuone kama mna nguvu. Mgongo ardhini, mtoke wote. Wote kwa pamoja toka. Safari wote. Pepo. Hakuna kwenda makaburi, unaenda kuzimu. Kwa amri ya jina la Yesu Kristo. Usimamishie. Mwanangu, Yesu amekutetea, amekufungua. Usiache kumwabudu yeye milele. Huyo ndio mtetezi wako. Kwa jina lake Yesu Kristo uko huru. Amen. Simama binti, pepo za makaburi zimeenda. Pigwa shota moto. Piga moto chafu. Piga moto mzima. Piga moto pepo. Mateso. Umetembea kwenye mwili wake. Pepo inayotembea kwenye mwili. Safari. Piga moto. Safari. Safari. Watu wanajua tu kufunga safi sana. Kufungua hawajui. Mwanangu, uliota njozi unapigana kwenye makaburi. Unapigana na mume wako kwenye makaburi na watu wengine walikuwa. Eh? Ukampiga sana mume wako.
Nilimpiga sana lakini nilikuwa napika. Nasikia sauti inaniambia.
Unasikia?
Sauti inaniambia kwamba mwanangu usilie. Nilikuwa napigana huku nalia.
Usiwe unapigana huku unalia.
Nikasikia tu sauti inasema kwamba mwanangu usilie. Hapa nipambana kabisa, hapa kuna vita.
Sawa.
Kama sasa napika.
Mara ya kwanza unapiga huku unalia.
Nalia, napika nalia. Nikasikia tu sauti. Mwanangu usilie, pambana.
Pambana. Siku nyingine ukaota mtoto anakuja muuza maji nyumbani hapo, watu wakaweka baskeli kutana kukandamiza tumboni. Wewe unajuaje sasa ni wauza maji au ndio mume wako?
Hapana, nilikuwa naona tu kama muuza maji tunapomuona tu analeta maji.
Ndio. Alafu ulienda bafuni ukaona paka. Ukaimwagia damu ya Yesu.
Siku nyingine uko umekaa mlangoni, ulikuwa sina nani hapo? Uliona vitu gani usiku?
Hiyo siku tulikuwa na mama Ezi, tulikuwa tunaomba,
Mama Ezekiel, mliona nini?
tuliona mambwa.
Mliona mambwa. Wewe unakaa kwa Mama Ezekiel.
Mimi ni mpangaji wa kwa Yohana,
Yohana yuko wapi?
najua ameoa
Mke wake
na yeye hayupo.
huyo ndiye anataka kuwekwa uchungaji na watu wenye pepo sasa. Yohana, umeona? Umeona hayo? Unasikia pepo? Eh? Angalieni, marafiki watawapotosha, mtaenda motoni. Marafiki muangalie sana, tumeelewana? Usizani kila mtu anayeingia kanisani hivi eti ameokoka. Na ukiona tu anaanza kutukana mchungaji, mchungaji anayepaka mafuta, kuna shida hapo. Kuna wataalamu wa kutafasiri Joseph wako huko. Kazi kutukana mpaka mafuta. Unajua kwa nini natukana? Katika kusoma hii anayechakaza mashetani ni Yesu kupitia sauti. Ndio maana anapambana sasa kunititimiza nikate tamaa, kujitukana kila aina. Yeye ni mwanadamu, yeye ni nini nini, yeye ni mwanadamu, yeye ni nini nini. Yaani ukiwasikiliza unakosa hata mwelekeo. Unaongea ni shetani ndani ya mtu. Na mlio wengi wao mnadhani kwamba ni rafiki. Sio rafiki, ni pepo na kutafuta kupeleka kambo. Ni heri kutokuwa na rafiki kabisa. Wewe unadhani mimi sipendi kuwa na marafiki huku? Sipendi. Kwanza ni msomi, nikitaka nipate marafiki si ni wengi. Sasa rafiki anakuletea umbea wa nini? Rafiki mpumbavu. Masinagogi yamejaa mambea. Bora mnge yangejaa mairinga. Yamejaa mambea. Unaona pepo inavyozungumza. Mimi sikujua kwamba anakaa kwa Yohana. Nikakaa. Ile siku nafanya maombi hapa ya pamoja. Nilishangaa tena Yohana chini pu. Yeye ruba nike nene mwatu wakutwa kutwa yeo. Wabo nangosha yarajiraho wamwira. Ninagahera naje kaya. Naje kaya. Na maana wale watoto inaonekana baba yao wazazi walifariki. Wakaacha ng'ombe. Sasa wakawaza ng'ombe zitakufa. Tuuze zile ng'ombe tununue shamba harifi. Waliwaza vizuri. Tukalitazama hilo shamba liko wapi? Uganda. Nipe hela. Sina hela mimi. Sisi kwa pale hakuna kuchukua hizo hela. Jioni mwanaume akachukua hizo hela, kaingia mitaani. Anarudi kesho yake, sasa hela ziko wapi? Tutumia kwenye matumizi yetu ya nyumbani. Nimekutana na kahaba kule, akaniibia mwanaume huyu. So, kuna siku Mungu alinionyesha na mmoja ameshapeperushwa, sijui kama yupo sasa hivi. Akanambia huyu ni mzuri sana, shida rafiki yako. Ila yeye ni mzuri. Nilitazama hayupo sasa hivi. Amepeperushwa. Mtasadiki. Yaani wewe ukubali ukatae, mtasadiki huyo jamaa alikuwa ametumwa na Yesu. Kuna watu humu wanaingia kwenye masinagogi, wahuni kabisa, wahuni. Uhuni sio lazima uende na mwanaume na mwanamke. Tabia zao wahuni, wapinga Kristo. Huko anasema asante lika pa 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 zinanena pepo. Wapinga Kristo. Mimi nilishangaa wakati tunapanua hapa. Hela zikaja nyingi puu. Kwa tunaanza kupanua hapa sikuwa naye. Kumbe mitaani kuna wapinga Kristo na wahubiri watu kwamba msitoe hela pale. Wanaenda kutoa kwingine kwa njia ya television.
Sasa kutoa kwa njia ya television sio kosa kama unamtolea nani? Yesu. Lakini kama unatoa kwa lengo la kukomoa, huyo sio Yesu. Nampa Mwamposa kama Mwamposa. Mwamposa sio Mungu, ni mtu tu kama ni mwanakengere hivi. Ila kama lengo lako ni kumpa nani? Hata kama utoe mamilioni kwa Mwamposa, yanapokelewa na Yesu. Kwa sababu shida inakuja, ametoa halafu anaanza kuhubiri, nimeacha hata kutoa kule, nimeacha ghafla hela zikaja nyingi, na sasa nimebakiza kununua gari, kitoka hapa nanunua ndege. Ndio kwa baadaye ndio nikaja nikaona, wewe kama ulitoa kwa nia njema, mahubiri ya nini tena mitaani? Ya nini? Kwa sababu hata mimi nilikuwa natoa tu kwa wachungaji tofauti tofauti, ukatazwi. Ukiona hapo kwamba pana mwelekeo wa kimungu, toa ili ujue pana nani pale, pana Yesu, toa, ukatazwi. Hivi nilikuwa natoa mpaka na mke wangu tunagombana, hizi tunatoa tena 30,000, mimi natoa mamilioni. Nafika tu mke wangu anakataa. Ninamwambia swala la Mungu mimi sina mpaka, natoa. Sasa wewe umetoa, lakini hautasikia. Namlingishia mchungaji fulani nilipokuwa na sali, wala hajui mchungaji wangu nilipokuwa na sali kwamba alikuwa anatoa na mwingine. Naye nikifika pale huwa ananitangaza ni mtoaji sana yule, hajui kwamba nakuingia pale nafanya nini, natoa kwa sababu sikuwa na nia ya kumlingishia mchungaji wangu. Kwani mimi hapa nimejileta nadhani? Tena mimi nikipata watu hata hawa wangapi wakaomba, mimi hapa nitoke, ni vigeregere, shangwe na vigeregere na vigeregere. Huo umekaa kijijini Sangamarukesha, kijijini kuna upumbavu sana, masengenyo kibao. Afadhali mjini watu wala hawajuani ni wengi, kila mtu yuko busy na kazi zake. Kijijini hapa rundo la masela tu, malokole mapumbavu tu mengi. Sio mshiriki. Ila hapa nimelazimishwa kukaa. Nakwambia leo. Ndani kwamba napenda kukaa hapa mimi. Sipendi kukaa kifoleni. Imejaa mavi mavi, sogea. Kwanza Yesu angeniacha na pesa zangu. Mimi hapa nabaki kwenye nibasi sigusi hapa. Ningepita kusalimia mama zangu. Nafanya hata kulala hapa nilikuwa silali, nikipita tu narudi naenda. Ilibidi pesa zote kwanza jikomagurwe kwanza. Jotro kwanza hela mpaka jokoshila kusanga sufuri. Sufuri kabisa sufuri. Najiita engineer halafu maskini. Na kuambiwa juu ili wewe kumtumikia Mungu mpaka utajiri. Mimi sikuja hapa, nimesikia msukumo. Sikuja hapa nifanye haleluya nipate pesa. Hao ni wachungaji wenu waliokuja kufanya hivyo. Kwa hiyo nikipata mtu anayeomba, Yesu akamsikiliza nikatoka. Na wakabidhi na vijumba vyenu. Nakaa kwenye vijumba vyenu na pepo zenu. Kama sema. Na nilikuwa najua napita wakati nakuja kwamba napita tu. Bwana nafanya kazi ya Mungu na hubiri sana ili kwamba nimalize tena nifanye nini? Nirudi. Nikuketishwa tu. Nikasema yeye. Haya bwana. Kinaka kuingisha gaetano. Kwa hiyo hata wachungaji wenu wanaopiga kelele waambieni hivi, jamaa yuko siku atatoka. Mkawaambie hivyo washangilie, umeelewa? Kwamba jamaa yuko siku atafanya nini? Ataenda wapi? Waambieni Iringa. Mimi naenda Iringa. Sio kwamba nakuficha. Nalishaambiwa mapema Iringa. Na huko ndiko nitajenga sinagogi lenye orofa. Iringa nzima. Niliona pale stendi wamebaki watu wa kuhesabu. Nikaambia wote hawakuja kanisani kwako.
Nikarudisha kanisani, watu wamekosa pa kukaa, wamesimama. Na hapo ndipo nikamwona Yesu live. Hapa ni naye, lakini katika roho. Macho haya sioni, malaika ndio wanawaona. Naona wazi wazi, ila Yesu simuoni. Hapo ndipo nitamwona watu wamenikamata huko. Siendi mpaka aende. Na yeye ndo anaita wagonjwa, lakini wagonjwa wanaona naita mimi. Hakuna ugonjwa unaokatiza. Kwa waambieni kwamba iko siku atafanya nini? Washangilie kwa sababu ni watumishi wa shetani. Natumia Biblia kumhubiri shetani. Funguka! Mtoto, usitende dhambi tena. Yesu amekuponya. Amen. Simama binti yangu. Huyo binti muulize, alikuwa mwili mzima alikuwa anatembea mavita. Muulize kama anatembea sasa. Muulize. Mamake ndio huyu. Mwili mzima, yani mwili mzima vitu vinatembea, sio kwa mwaka mmoja. Hawa wametoka sijui Bukoli. Yule ambaye amelala hapo, Mang'ondi. Afadhali Mang'ondi. Mwili mzima, halafu akataka kuwa kichaa. Wewe unataka kuniambia kule Bukoli hakuna wachungaji? Unadhani hajaombewa? Ngoja simame mama mtu. Tawaambia. Mwanamke, Yesu ni Mungu. Amekuponya. Hawatakuwa na mang'ondi tena. Simama, Yesu amekuponya. Ili uamini mimi nimetumwa na Yesu, lazima upone. Simama. Masulisha muone shetani kamtoa shetani mwenzie. Unasema unatokea Bukoli?
Mbogo ya Kana.
Mbogo ya Kanangwa.
Kanangwe.
Kanangwe.
Kupita Ukoli.
Kupita Bukoli. Sawa. Shida mwanao ilikuwa nini?
Mang'ondi.
Mwanao we Mang'ondi. Mwanao
alikuwa anawaka moto kutoka kwenye miguu mpaka kwenye kichwa.
Anawaka moto. Akianza kuwaka moto, alikuwa anapiga kelele au anafanyaje?
Alianzia kupiga kelele.
Kupiga kelele. Vitu kutembea vyenyewe
Alikuwa anatembea kutoka kwenye matako.
Yanatembea.
Kama maushishi.
Pole mama, usicheke. Unajua mama anaongea hapa anataka kulia. Wewe unacheka. Yeye hata kama ongee Kirundi kama mama nini sawa. Jaribu kama wewe mavita anatembea. Alafu aliyetuma na Mungu anapigwa vita vipi? Alafu akampiga vita, hana uwezo wa kuomba akatoka kwa sababu hawana Yesu. Vipi pale? Mwili unawaka moto, alafu mavita anatembea kama sisimizi. Bushishi ni lugha ya watu. Kama sisimizi inatembea. Na sio mtu wa kwanza. Mwingine alitokea Chato ambaye alipata shida kutoka kwenye makaburi ya Sengerema. Mwili mzima alikuwa anatembea hivyo. Wanaoniambia Chato hakuna wachungaji. Alafu mtu anakurubuni kirahisi tu. Mimi ninyi nyote nawajua, huyu mzuri, huyu mbovu, naelewa. Huyu mzuri, ndio maana baadhi yenu mlipotoka nilianza kufunga na kuomba. Zingine zikitoka kitu hichi andiko. Ili liawecha liacha. Kwa sababu kila mara ukitazama mbuzi, kila mara ukitazama mbuzi, uleshosha mpulimita ukoya. Tena mwingine akitoka ni pepo kabisa limekunyang'anya mtu. Inabidi kumlilia Mungu usiku na mchana. Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Yesu akanionyesha hiyo kondoo inarudi, haitapotea. Jingolo joja, ye hiki chake tu, nokona homba yaya. Kwa sababu leo shoka. Ilikawa ya kupimija katu. Yaani pyonga lilikala vita tu. To utakatifu wa shetani. Muda wote ubabe tu. Yaani muda wote ni ubabe tu. Hivi kweli hiyo ndio ulokole huo? Huo ndio wokovu. Kila mtu ni kukosana naye. Leo nimekosana na huyu, kesho huyu. Yaani Sogea tu ili kukosana. Kila mtu mbaya, kila mtu mbaya, kila mtu mbaya, kila mtu mbaya. Nimefukuza hawa, nimewafukuza, nikanyanyua tena genge nyingine kufukuza, sema hii ni pepo. Nataka kuniharibia kanisa. Unashangaa watu wamegoma hata kuimba. Kwa nini hamuimbi? Pepo hiyo hiyo imekuja na wengine imewatimua pepo hiyo hiyo. Mwambie usilie mama. Wewe ndio utakayejua Yesu ni Mungu na mimi ni mtumishi wake. Hakuna cha mang'onti, hakuna cha kutembea mabushishi. Akaya. Nenda kakae. Na mnaposali, mnapofanya nini? Mwe wajanja. Sio kila mnayesali naye ameokoka. Mengine machawi ndio mepesi kukamata wengine uchawi. Hilo liene. Mwana yunoki. Elio iheli logilibisa linamuwahi mtu kumwita lenyewe ili kwamba msijue kwamba ni mchawi. Hili logiliene. Neema kwenye masinagogi. Wokovu gani wa hivyo nini? Mnaenda mbingu ipi? Mungu awasaidie. Sio kila mtu awe rafiki yako. Bora ukabaki peke yako, rafiki na Yesu basi. Huyo ndiye amekufia msalabani. Ama mengine na mashetani. Funguka! In Jesus name. Binti, Yesu amekusamehe dhambi. Usitende madhambi tena. Umwabudu Kristo. Amen. Simama binti yangu. Simama, Yesu amekuhurumia. Amen. Simama. Simamisha. Yaani wengine tunapambana watu waishi vizuri, mengine anapambana, yaani anakushauri huku ndani anataka kabisa kwamba upotee. Yeah. Iko siku mtabaki tu na kusoa yeye. Pepo toa hiyo cha. Toa sema. Piga watu kuchumbagiza. Toa hiyo mzima. Yesu akukemee. Usema kiuno kinauma. Eh?
Ndio kiuno.
Umu.
Ndio.
Sasa mwanangu umebeba ujauzito. Kwa nini sasa nafanya hivyo wewe? Acha madharau basi. Mama mjamzito hatakiwi kufanya kazi nzito. Umeelewa mwanangu?
Ndio.
Eh? Wewe kama unajifanya unajua kufanya kazi, subiri ujifungue. Tukupeleke kwenye mashamba. Hata ushinde kule bila kula sawa. Hatukukatazi, lakini subiri ufanye nini?
Fanya kazi.
Ujifungue, umeelewa? Eh. Ah, nimemkumbuka anayepigwa pande. Mume wa Getrude yuko wapi? Getrude yuko wapi? Mwambie mume wako.